Huku shule zikifunguliwa kwa muhula wa tatu na wa mwisho katika kalenda ya masomo, wanafunzi pamoja na wasafiri katika eneo la Maralal, kaunti ya Samburu walikwama katika vituo vya magari ya uchukuzi kwa zaidi ya saa 6 kutokana na uhaba wa magari ya uchukuzi. Hebu tizama.
Wanafunzi wanarejea shuleni kwa muhula wa mwisho katika kalenda ya masomo, hali iliyosababisha uhaba wa magari ya uchukuzi ulioshuhudiwa katika maeneo mengi kote nchini ikiwemo eneo la Maralal. Grace Lelewe pamoja na wazazi wengine walielezea hofu yao ya usalama wa watoto walioabiri magari ya kibinafsi. Wazazi hao sasa wametoa wito kwa usimamizi wa shule kutowafukuza wanafunzi waliochelewa kufika shuleni.
Tumekaa hapa kwa muda tukingoja magari. Watoto wetu tunataka waende shule lakini hakuna magari na hatujui shida mahali iko. Tumekaa like 2 hours tukingoja na hatuoni hata magari ya kuwapeleka shuleni na hatutaki wachelewe.
Wasafiri wengine pia walikuwa na wasiwasi baada ya kukawia katika vituo vya magari kwa muda mrefu bila usafiri.
Tumekuwa hapa stranded from 5. Wengi wetu tunaenda shule huku Nairobi, lakini hakuna magari mingi yenye inaenda. Tumekaa tu, yani ilikuwa tufike kitu 6, kitu saa 6 hivi, lakini sasa juu magari hakuna mingi, tafika usiku sana.
Brian Onsom nikiripotia Kurunzi Mashinani.